Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Wanawachuoni wanasema binadamu kutokamana na maumbile yale lazima atakuwa moja ya tabia nne: awe mzungu, awe mreno, awe msomi, awe mjinga, awe mwerevu, atakuwa na moja ya tabia hizi nne. Sijui mimi na wewe fungu letu ni lipi? Tabia ya kwanza wanaita melancholic. Sorry, tabia ya kwanza wanaita sanguine. Sanguine. Ukiita sanguine usikasirike. Tabia ya kwanza ni sanguine. Na mimi nikitizama hapa naona masanguine wengi. Tabia ya pili melancholic. Tabia ya tatu wanaita phlegmatic. Na hii tabia ya nne tutakuja nayo kidogo kidogo. Tuanze na hizi tatu au mbili: sanguine, melancholic na phlegmatic. Au tuende na sanguine na melancholic. Huyu phlegmatic na mwingine tutawataja kwa baadaye kama muda utaruhusu, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kuna mtu atakuwa sanguine lazim, na kuna mtu atakuwa melancholic. Sanguine ni mtu gani? Sanguine ni mtu ambaye ana hisia za nje, hisia zake ni za nje, lakini pia anapenda watu, lakini pia ni muongeaji sana. Kuna mtu mnaingia ndani ya daladala watu wote kimya, we kuongea mbele ya watu hao unaona aibu, lakini shekhe, kuna mtu hanyamazi mpaka ambe we bwana unyamaze tukifika pale na kujua wewe. Amwaonagi watu hao? Na mtu akiwa sanguine inawezekana naongea haya ya mawaidha akawa na shia, shekhe hivyo hivyo kabisa hivyo. Yaani kunyamaza kwake ni shida. Sanguine anapenda watu. Sanguine ni mcheshi. Sanguine ana hisia za nje. Maana ya hisia za nje, ukimkorofisha kilichokuwa mbele yake ni halali yako. Kuna sturi atakubebesha nayo, kuna chuma atapiga nacho, na lazima aseme, hanyamazi kitu. Unajua kuna mtu umemuudhi na unashindwa kujua kwamba nimemuudhi. Kuna mke unaye nyumbani, shekhe, ukimkera hata kitu kidogo lazima atajibu. Ana hisia za nje, usipate tabu. Na wewe mwenyewe pia hivyo hivyo. Mtu inawezekana kwa daladala kakukanyaga, ilikuwa utoe tu mguu basi uudhike ndani ndani, lakini kwa sababu wewe ni sanguine lazima utasema, babu angalia basi, pole sijakuona, hujaniona vipi? Ah, kutibuliana tu usiku, basi nyamaza. Nyamaze vipi? Nikuoneshe mtu anaitwa sanguine. Kuna mtu mmoja anaongea sana, alimpiga mtu msikitini. Sasa yule mtu akaenda kumshtaki polisi, polisi wakaja kumkamata. Tukio la kweli, mkoani huko, akaingizwa lock up. Huyu alikuwa sanguine. Sasa alivyoingizwa kule lock up kulikuwa kimya, alivyoingia tu basi soko limehamia pale. Huwezi kuniita, mnajua mnanikamatia nini, mnamshajua mwenye makosa. Sasa wale askari wakaona kero, we nyamaza. Basi alitoa kauli, si nyamazi, si nyamazi, mdomo kazi yake ndo wamewasha moto. Wakasema bwana, mtoeni, mtoeni, hanyamazi. Sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anapenda watu kama nilivyokwisha kusema. Kazini kwake hana utulivu, kama anauza chips au anauza duka au ananyoa saluni au ni ustadhi darasani, ule muda akiona hamna wateja akai.
Lazima atoke akatafute watu waseme. Ndio ukienda pale dukani, huyu mgosi yuko wapi? We unauza au unacheza? Nakuja, nakuja. Kaenda kule kufuata watu waongee nao. Huyu ni sanguine. Kumradhi, si kwamba ni tabia mbaya, ndio maumbile. Lakini sanguine alivyoumbwa pia mambo yake yako varuvaru, hayana mpangilio. Mtu sanguine utakuta hata zile nguo zake, nguo safi na nguo chafu zote zinawekwa sehemu moja. Shughuli wakati wa kuvaa, kwanza itoe ainuse, hii chafu, hii safi, hii ndio yenyewe hii. Yaani kila kitu kimewekwa sehemu moja. Hasa awe ni mwanamke utacheka, ukiingia ndani kwake unaanza kukutana na miko na masufuria sebleni, na sio sehemu yake. Akiwa sanguine hatandiki kitanda mpaka wakati wa kulala. Mkienda kulala ndo anatandika sasa kitanda. Varuvaru mtu sanguine. Hata kuvaa hayuko smart. Kuchana nywele kibarua mpaka kuwe na shughuli. We uchani nywele? Unaona anazipiga piga tu hivi. Atavaa, utakuta nguo moja kakunja hivi, zipu imeshushwa. Huyu ni mtu sanguine. Lakini ni mtu mzuri, haweki kinyongo. Kikorofishana naye mnamalizana hapo hapo, anasema kabisa au anapiga kabisa. Huyu ni mtu sanguine. Na mtu sanguine uongozi hauwezi. Sanguine kuadhini mtihani. Sanguine kuwa imamu mtihani. Sanguine kuwa mlinzi shida, kwa sababu ukimwekea uongozi pia umwekee mtu wa kumsimamia. Bwana, huyu mzee mtawa tunamweka kuadhini hapa, bwana umsimamie dakika mbili, tutamtafuta hayupo. Hatulii mtu sanguine. Sasa wewe umewekwa getini ulinde, kidogo tu unakuta tayari ushaondoka. Umeambiwa huu mlango usifunguliwe, atakuwa makini siku mbili tatu anauachia tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu msipate tabu nao. Wale watu wenye makampuni yao, si kwamba ukienda na ile application letter pale pale wanakupa nini? Wanakupa kazi. Anakurudisha, anakusumbua, wanataka kuijua tabia yako. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuanzisha makampuni na wanalipwa pesa nyingi kwa sababu wanajua huyu anafaa kukaa hapa, huyu hafai. Hata mambo ya ndege yale mnavyoyaona, yale mambo ya ndege yale, si kila mmoja anafaa kuwa konda, kuwa dereva. Kuna mtu makini, ana elimu lakini ni sanguine, ana mapungufu, hawezi kumweka. Huyu ni mtu sanguine. Lakini mtu wa pili ni mtu melancholy. Basi utamkuta mke wake akimuuliza, baba, nikuletee chakula ule? Unakuta hajibu, huwa hawasemagi, anamwangalia tu hivi. Haya, kama hauli. Unamkuta anatoka nje, anaenda kununua chipsi anakula. Baba, nikuwekee maji ule? Huwa hawazungumzi, unakuta anakuangalia tu hivi. Unakuta anajiwekea mwenyewe maji, anakoga, anakwenda kulala. Hawa kama ni mwanamke au ni mwanaume, unakuta wapo wanaume ananuna mwezi mzima. Wako wanawake wanashtaki, mume wangu ukimgusa, ukimuudhi, hazungumzi, utamuomba radhi, kanuna tu muda wote. Huyu ni melancholy. Hasa akiwa mwanamke ndo hivyo hivyo, ana hisia za ndani, anaweza akakunyamazia, mama fulani, mbona uko hivi, tulia basi. Unakuta muda wote kanuna. Sasa wanasema unashauriwa hati katika masala ya ndoa, ukiwa wewe tabia zako ni melancholy, usimuoe melankole mwenzio, hiyo ndoa itayumba. Ukiwa wewe ni melancholy, basi mtafute sanguini, mtaendana sawa, maisha yatakuwa na balance. Lakini wewe sanguini, mama sanguini, mtoto sanguini, hiyo nyumba inawaka moto. Kwa sababu mtu sanguini vitu vyake varuvaru. Ukimuoa melancholy, na wanaume wengi ni masanguini, Utakuta unarudi kazini, unavua viatu sebleni, unatupa jaketi pale pale. Utamkuta mkeo ni melankoli, baba fulani nini sasa bwana, si ukavulie kule, lakini anaviokota, haachi hata karatasi. Lakini nyote mkiwa masangwini, unakuja kuvua pale, mkeo naye anaacha tenge lake pale pale sebleni, wageni wakija, hii move kali kweli kweli, nyumba haina ustaarabu. Lakini pia mmoja akiwa sanguine na mwingine akiwa melancholic, unakuta hamnuniani kwa muda mrefu. Huyu melancholic kanuna, sanguine ataendelea kumuongelesha. Sasa unanuna nini? Hichi ndio cha kununa. We nawe bana, mambo yako hivyo hivyo mpaka unapungua ule melancholic. Na melancholic ni mtu mbaya zaidi, kwa sababu zile hisia zake za ndani anaweza kuishi na wewe kimwili miaka 10, lakini kihisia akawa anaishi na mtu mwingine kabisa wa nje. Hasa akiwa mwanamke melancholic, ukimkera makosa japo 10 tu akayakremu, cha kwanza anachoathirika nacho, kwa sababu ana hisia za ndani zinaunguza sana moyo, cha kwanza kabisa anapoteza hisia na wewe. Ashiakum si matusi. Unamkuta mwanamke anachiti ndoa yake, anashikwa shavu na amshikae, anasema wallahi ukinishika nasisimka, lakini akinishika mume wangu nachukia kweli kweli. Hiyo ndo hali, na ndo kashachukia na moyo wake kurudi, pana kazi kubwa mno. Nyie hamjui tu, ufikiri mtu akimsaliti mumewe ni kwamba yule anayemfuata ni hodari. Inawezekana wewe ni mwamba kweli kweli, una maumbile makubwa mazuri, una nguvu za sawa sawa, lakini anaathirika na mtu hana hata maana, hakupati hata kidogo, kwa sababu mtaji wa hisia. Mapenzi haya ni kama charge ya simu, sometime inakuwa low, sometime inakuwa full. Sasa mwanamke akiwa melancholic anaweza akawa na mtu kwake mtaji wa hisia ni mkubwa, na kwako unampa kila kitu, lakini nerves na hormones, unajua mwanamke hormones balance na feelings zake zipo karibu. Akijifeel bad, akijisikia vibaya tu, zile feelings zote zinafunga. Utashangaa kama mmepeleleza, kama una mwanamke melancholic, na ni ngumu kuyajua haya ukiwa na mke mmoja, labda uwe na wake wengi. Ukiwa na mwanamke melancholic, siku mkiwa mmegombana, hafurahii tendo la ndoa hata umwandae kiasi gani. Na mwanaume ili awe mzuri katika tendo la ndoa, mwandaaji ni mwanamke. Mwanamke akionekana anamzuka kidogo, ana appetite, wewe ndio unakuwa mwenda hazimu. Lakini akikuachia wewe tu, nawe mwenyewe unapoteza uelekeo. Jamaa, si ndio hivyo jamanini? Hapa mnanielewa? Sallu ala nabii. Hapa usingizi hamna. Kwa sababu wanaume tunapenda. Wanasema ukikaa kwenye kikao hakiongelei mambo ya ndoa, afu kikao chenyewe cha wanaume, anasema hicho kikao batili, hama haraka sana hicho kikao. Sasa unakuta taban hivyo ndo ilivyo. Ukiwa unampata mwanamke anayesisimka na wewe, na wewe akili yako inasema leo nitamkomesha. Unajua Mwenyezi Mungu amemuumba mwanaume kiajabu. Mwanaume ameumbwa kushindana, lakini mwanamke ameumbwa kushirikiana. Mwanaume kitu chochote anataka mashindano, kila kitu. Hata ili somo ninalolizungumza, ingekuwa ananisikiliza wanawake, basi cha mwanzo, ushe mtaalamu sana. Angalia hata kama litatupwa kwenye hizi media, angalia komenti za wanawake, yani mle mle, yani ushekhe mia mia anampenda, tayari ashashirikiana na mimi. Lakini mwanaume alivyoumbwa ni mbishi, anapenda kushindana. Hata hapa yanakuingia akilini, lakini kuna kaakili kana kusema huyu muongo tu huyu bwana, mimi sikubali. Yani ni maumbile. Wa min ajli dhalika khuliqna, ndo tumeumbwa hivi, ndo tumeumbwa hivi.
Ndio tumeumbwa hivi. Ndio maana unamkuta hata mwanaume akimkosea mke wake, kamkosea, ni ngumu sana kumwomba radhi, japo haitakiwi. Tumefahamiana vizuri eh? Naam. Sasa mwanamke akikusisimua, wewe ndio unakuwa zaidi. Kwa hiyo mwanamke asiyokuwa na hisia kwako ni shida kubwa mno. Sasa sikiliza jambo lilivyo. Jambo lilivyo kama nilivyokwisha kusema, feelings za mwanamke na hormones zake zipo jirani hivi. Akiudhiwa, hasa akiwa melancholic, muda huo huo anapoteza hisia kabisa. Lakini mwanaume feelings zake ziko mbali sana, muda wote hazina off, zina on tu. Yaani hisia za mwanaume Mungu kaziumba za ajabu. Mnajua mwanaume alokuwa wa sawa sawa kabisa, akilala usingizi huwa kiungo chake cha uzazi kinasimama. Kalala usingizi anakoroma, lakini kiungo hicho kimesimama, hana cha kujiandaa. Mwanamke vile alivyoumbwa, inawezekana yuko sawa tu, kumetokea msiba wa jirani tu, ukimwendea akamwambia we kumefiwa, unataka nini? Lakini mwanaume hata afe mwanae hana likizo. Mtoto anaumwa, unamwendea mkeo, anakwambia baba fulani huna hata huruma, mtoto ana homa. Angalia wewe unavyotoa macho, mtoto tushampa dawa, yeye inamhusu nini na kashalala usingizi. Wanasema zamani kuna binti alikuwa mrembo lakini mchawi. Kapewa uchawi na bibi yake. Sasa katika kurogaroga kwake sijui kadondoka kwenye ungo, sijui ndio hivyo. Sasa yuko uchi lakini mrembo afu mdogo. Sasa Dar es Salaam mchawi akikamatwa huwa anapigwa. Lakini safari hii kakamatwa na vijana, afu binti mwenyewe mrembo, ni ile tu amepakapaka yale madawa ya kiuchawi. Basi kakamatwa na wahuni, wanasema wahuni si watu wazuri. Wenyewe wakasema huyu wala hana haja ya kupigwa, atapigwaje mchawi mrembo namna kama hii? Wakamfanyia machafu. Sasa you can imagine mmejiandaa saa ngapi? Ni kwamba mwanaume feeling zake muda wote ziko sawa, lakini mwanamke akiwa melancholic, ukimkera feeling zake zinafunga moja kwa moja. Mimi nilikutana na dada mmoja wa Kiarabu ametoka Oman na mume wake. Katika mazungumzo akahitaji counseling kwangu. Unajua wenzetu hao weupe saa nyingine wanavumilia wanawake. Ingekuwa mimi na wewe tushawatia hata makofi au tushawaacha. Yule bwana ananiambia, Sheikh, na miaka 6 mke wangu hataki kunipa tendo hili, naumia kweli kweli, mimi na wewe hatuwezi, si? Na nilishakutana na kijana mwingine wa Kiarabu anafanya masturbation mpaka kapasuka. Si kwamba hana mke, mke wake tu kamnyima. Mimi na wewe inawezekana hii? Atabakwa tu huyu mama huyu. Lakini wanajali. Wanajali. Kisa hujaniletea maembe, sijapenda ulichokifanya. Kwa hiyo anakomeshwa kwa tendo, japo si sawa, si sawa. Wanawakosea waume zao. Sasa huyu baba anasema, na hawazini hivyo, wanajikaza mashallah. Asema, Sheikh, we ni mwanaume mwenzangu, mpaka natumia njia nyingine kujichezea mimi kwa sababu mke wangu kanikazia kabisa. Hebu nifanyie mpango Sheikh, leo nipate hili jambo, nitakushukuru, nitakupa mzigo. Na mimi nitaka kupewa mzigo sasa. Nikamweka mama pembeni, nikatumia aya zote za Maka na Madina, nikamhofisha na kesi ikaisha. Yule mama akasema, nishakuelewa Sheikh, lakini huyu aliniudhi, alifanya kadha kadha, yale mauziko alivyoyafanya mimi sina hisia naye, akinigusa hata kidole na hisi kufa, na nilikuwa nampenda, ndo mwanaume wangu wa kwanza. Angalia wanawake, nimeenda hospitali zote kwamba sina hisia, na kama atanishika nitapata maumivu makali ya kufa mtu. Natumia vidonge hivi wamenipa Wajerumani, Sheikh.
Wakasema hii zitafungua feeling zangu, nimekufa kihisia, namuona mume wangu kama ubao. Ndio maana nikasema kujua miili yetu ni kitu kimoja muhimu. Mnalalamika tu, unatafuta mizubwa tu, unatafuta dawa za kulamba tu, mke wangu hana hisia, kumbe wewe ndio umemuua hisia. Kilichomuua ufikiri nini? Mdomo wako. Ndio wale wazee wenye hekima anasema mwanaume wa kweli vitu vitatu visikushinde: mfuko usikushinde, kitandani pasikushinde, mdomo usikushinde. Yaani wanawake ndio wameumbwa hivyo, sio kama sisi. Lakini wewe linalokuja tu unamwaga tu, lichuje kwanza. Na wanawake wengi waliodai talaka, shekhe, mdomo wako tu, una mdomo mchafu brother. Sasa ukimpata Mswahili Mswahili tu maskini umemtoa kijijini, ndio unaona mnaelewana, lakini wanawake huwawezi. Na mwisho utajitia ila mimi nina nuksi kila siku, mimi wanawake wananidai talaka. Hauko sawa. Wewe tukupe mwanamke melankole, utamweza wapi? Huyo sanguini umwezi, kwa sababu sanguini ukimpa maneno naye anawasha moto huo, usiniambie, anaongea kweli kweli, kwani huwezi kunyamaza? Yeye ndo maumbile yake, ndo kheri yako. Ukimpata mwanamke melankol na kupa maneno sasa, anaweza kuishi na mtu wa nje, yaani anaweza kuishi na wewe kimwili, lakini kihisia akawa anaishi na mtu wa nje. Nitakupa mfano mmoja wa hatari sana.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.